Ehe.
Swali yako gani unauliza Wakristo?
Nina swali ndugu.
Naam.
Wewe unaamini Biblia
Mimi naamini Biblia.
kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo?
Yote naamini.
Nataka unisomee maandiko moja katika Biblia ndio tujue kumbe unaamini ama uamini.
Ehe. Ah, soma soma. Mimi Biblia naamini.
23:17 kitabu cha Isaya.
Ati ngapi?
23.
17. Siku hiyo Bwana atafanya ukahaba. Twende huko.
23:17.
Usifikirie ni kitu mpya umetoa.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote.
Ndio. Naye ayampe maiki, najua ni hiyo anataka.
Basi ndugu yangu, kwa sasa kama bila kuenda mambo mengi, kama unaamini Bible vile umefunza pale ukasema madini zote wanafanya ukahaba huko ndani, kubali uko ndani.
Haya, ngoja kidogo. Hilo andiko nataka hivi. Hilo andiko tumesoma, naomba tusome na wewe.
Tumalize hivi, umemaliza? Si tumesoma?
Tusome na wewe. Ngoja kidogo, tutasoma tu saa hii.
Warudie, warudie.
Haya, rudia andiko.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70,
Ndio. Ngoja sikiliza ndugu yangu, usikilize vizuri eh. Itakuwa mwisho wa miaka 70
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu ataizuru nchi ya Tiro,
naye atarudi apate ujira wake,
naye kwa mujibu wako sasa yule atarudi kupata ujira bado ni Bwana, si ndio? Mungu atapata mshahara kwa mujibu wako eh?
atafanya ukahaba
Na kwa mujibu wako Bwana atafanya ukahaba.
pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Ehe.
Inaisha mwalimu.
Tuendelee.
Na biashara yake
Sasa kwa mujibu wako biashara yake bado ni yule Bwana bado, ehe.
na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Na ujira wake. Sasa swali, ngoja kidogo. Usikuwe na parapara. Tafadhali naomba maandiko usikuje kuleta vile nataka. Tumesoma maandiko yote, mimi nataka nikuulize swali sasa. Sawa eh? Andiko umetoa, tumelisoma. Sasa vile tumelisoma, andiko limesema biashara zake zitakuwa wokovu kwa Bwana. Sawa, tumeanzia kule juu, tumekuja mpaka chini kidogo. Andiko hivi, unajua kitu ya kwanza, kama huelewi Kiswahili nitakusomea Kiingereza. Ujue ya kwamba hiyo haizungumzii Bwana, inazungumzia Tiro. Sawa eh? Sasa naomba urudie andiko, rudia andiko sasa, na usiwe na haraka.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ndio. Ndio. Aya, mpe maiki tufike hapo kwanza. Bwana ataizuru nini?
Nchi ya Tiro.
Ah, tuendelee.
Bwana ni nani?
Tuendelee ni Mungu.
Aho.
Ehe, tuendelee.
Inasema hivi, naye atarudi apate ujira wake.
Ndio. Naye Mungu sasa kwa mujibu wako, mwenye anarudi kupata ujira ni nani kati ya Bwana na Tiro? Nani anapata ujira hapo? Nauliza hivi, hapa anazuru nchi ya Tiro. Kwa hivyo kuna mtu anaitwa Tiro, si ndio?
Nchi ni Tiro.
Ah, si nchi inaitwa Tiro.
Kuna nchi inaitwa Tiro.
Nchi ya, ngoja kidogo, tunaelewa vizuri.
Elewa maandiko vizuri. Wewe umeniambia unaelewa Bible.
Tuende vizuri kwa taratibu. Anazuru nchi ya Tiro.
Nchi ya Tiro.
Sawa eh?
Ehe.
Naye atarudi apate ujira wa, kwa mujibu wako hapo, ni Tiro anapata ujira ama ni Bwana?
Ujira wake. Inamaanisha Mungu ataizuru nchi ya Tiro.
Naomba unijibu.
Yaani inamaanisha Mungu wa Bible, Mungu wa Bible.
Nani anapata ujira? Nijibu swali kabla hujaenda huko Mungu, usikimbie kimbie.
Haya, uliza swali yako, uliza.
Nauliza hivi, atarudi apate ujira wake.
Uliza. Ehe.
Mwenye anapata ujira ni Tiro ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Haya, tuendelee na andiko.
Inaendelea kusema hivi,
Ehe.
atafanya ukahaba pamoja na falme zote,
Haya, mpe maiki. Mwenye anafanya ukahaba ni nani?
Ni Mungu wa Bible atakuja afanye ukahaba na nchi zote.
Haya, tuendelee. Haya, mpe maiki.
na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake
Ehe. Tuende. Hey. Mpe maiki. Biashara yake nani?
Biashara ya Mungu.
Haya, tuende.
na ujira wake
Mpe ujira wake nani?
Kwa Mungu.
Ehe.
utakuwa wakfu kwa Bwana.
Mpe. Utakuwa wokovu kwa nani?
Kwa Bwana.
Bwana nani?
Bwana sijui ni wewe ama nani.
Ah, sasa chukua Biblia ya Kiingereza. Chukua Biblia ya Kiingereza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, tafadhali.
Wacha kutupoteza mambo ya Kiingereza. Hii ni Bible. Sasa kama unaamini Bible, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu chukua microphone. Hebu chukua microphone. Tafadhali sikiliza hapa. Hapa si mashindano. Ngoja kidogo, tafadhali. Sikiliza, ukae hapo na wewe usikilize. Hapa hatushindani. Hapa kile tunahitaji ni nini? Ni mafundisho. Kama ni kushindana, mimi nitampa kikombe abebe. Sawa eh? Sasa mimi naomba hiyo ya Kiswahili, si amesoma 23:17.
Ndiyo.
Ayasoma 23:1.
Umepeleka wapi Biblia? 23:1 hii ya Kiswahili.
23:1 inasema hivi, ufunuo juu ya Tiro.
Ndio. Ufunuo juu ya nini?
Ya Tiro.
Kwa hivyo ufunuo huo unahusu nani?
Tiro.
Unahusu Tiro. Sasa kwa sababu yeye ameweka ni Bwana. Sawa eh? Sijui nani anaweza kusoma Kiingereza hapa? Huyu ndugu wako nyuma, unajua kusoma Kiingereza? Ama huyu wewe mwenye kofia, wewe Muislamu. Huyu mwenye anaongea na wewe mpe. Unajua kusoma Kiingereza wewe? Huyu. Kama unajua sema ndio. Unajua kusoma Kiingereza? Unajua?
Unajua kusoma Kiingereza?
Nani anajua kusoma Kiingereza ambaye yako hapo?
Haya, soma, pea huyo.
Haya, naomba unifungulie kapa hii. Fungua Biblia ya Kiingereza. Hiyo Isaya 10 na Isaya hiyo 23:17. Tusome sasa. Sasa unajua wewe unaweka mahali Tiro, unaweka ni nani? Ni Bwana. Sasa naomba ngoja kidogo. Hapa mimi najua naongea na watu wanajua Kiingereza. Kama hii Kiingereza itadanganya, watu watasema imedanganya. Sawa eh? Nataka isomwe na itulie tu. Maana tukienda kwa hivyo nitakusomea andiko hapo kwa Qur'ani utapotea kama ndege, utasimama hapo. Ukisema ni kusoma maandiko namna hiyo, ate mahali ambapo wewe ni mwingine unakuja unaweka, nitakutolea kwa Biblia, kwa hiyo Qur'ani. Hata wacha nisikwambie. Subutu tena useme hivyo, nikutolea vitu hapo uende kama ndege. Haya, soma hiyo. 23:17.
And it says, and it shall come to pass after the end of 70 years that the Lord will visit Tyre, and she shall turn to her hire, and shall commit fornication with all the nations of the world upon the face of the earth.
It says,
Verse 18,
Hebu rudia tena kwanza.
verse 17, and it shall come to pass after the end of 70 years that the Lord will visit Tyre, and she shall turn to her hire.
Ndio. Inasema hadi she.
Her hire. She shall turn to her hire.
Unaomba kuna kitu nataka, kuna jina nataka hapo she. Hapo inatajwa she.
Inasema, and she shall turn to her hire.
Sasa she ni Mungu, Mungu anaitwa she. Sasa mimi nauliza hivi, kama hiyo statement inahusu Mungu, inahusu Mungu she. Sasa ni ile mji wa Taya ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu nimeona kama umepotea mada.
Nimepotea eh?
Bible hapo kueleza tu.
Aha, sasa wewe kwa sababu nataka tusome hivyo.
Wewe nilikuuliza swali nikasema unaamini Bible.
Mungu hajafanya ukahaba.
Sasa kama unaamini Bible, ujue kwamba vile umefunza pale ukasema mama kahaba uko ndani, sababu kama unaamini Bible.
Nimekuambia hivyo. Nimesema hivi, sikiliza, andiko hilo limesema, andiko limesema hivi, Tiro atafanya ukahaba, sawa eh?
Sababu mimi Muislamu siko kwa Bible. Alafu
Sasa kwa sababu wewe unataka tusome hivyo, mpe huyo. Mpe huyo nikusomea andiko nione kama utatomoka hapo kwa hiyo watu. 17:81 Qur'an. 80.
17:81
Qur'ani
inasema hivi katika 17:81 Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim,
inasemaje? Si wewe unataka tusome Biblia hivyo? Haya sasa na Qur'ani tunasoma hivyo hivyo hivyo. Haya soma.
nasema ukweli umefika.
Anzia 80.
80 nasema katika kuomba dua,
Haya mpe. Nani huyo anaomba dua?
wasome maandiko ishe.
Ah, soma tuendelee.
inasema nasema katika kuomba dua kwako,
Wewe Muhammad sema katika kuomba dua kwako, wewe Mungu wangu.
Mola wangu niingize mwingizo mwema.
Mpe. Nani huyo anaingizwa?
Muhammad na Mungu mbinguni.
Anaingizwa na nani? Wapi anaingizwa? Ah? Haya mpe, aendelee.
Inasema Mola wangu niingize mwingizo mwema na nitoe kutoka kwema.
Twende. Mpe. Anaingizwa na anafanyaje?
Atoke mwema.
Kwa hivyo anaenda mbinguni na anatoka.
Sasa hapo umeruka mada. Unajua swali ile nilikuuliza imekushinda kujibu sababu umejipeleka nje, hata mada haikuhusu.
Mimi kile nimetaka nikuulize, maandiko ukisoma kwa hiyo njia utasema vitu ambavyo hazifai.
Sababu
Sasa kwa sababu sitaki tusome maandiko hivyo, ndio nikakwambia 23:17 haijahusu Bwana, inahusu Tiro. Kwa hivyo Tiro atafanya ukahaba.
si hiyo tu peke yake.
Sawa eh? Sasa
Biblia yako hiyo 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 moja tu bado inaongea mambo ya Mungu. Mungu ambaye danganya siku gani?
Mungu anadanganya.
Mungu ambaye danganya.
Mungu wako adanganyi?
Mungu ambaye danganya.
Mpe nikuonyeshe.
Haya 4:10 wanisomee kitabu cha Yeremia.
Mpe nikuonyeshe.
Tuone Mungu gani anadanganya duniani.
Haya, nitakutolea wa Qur'ani kwanza.
4:10 kitabu
Wa Qur'ani ni muongo, nitaosha hapo hiyo ile 10 Yeremia. Bwana, umewadanganya hawa watu wa Israeli. Sasa nitakuoshea hiyo, alafu nikuonyeshe Mungu wa Qur'ani muongo, tena muongo kabisa. Soma hiyo.
Soma 4:10 Yeremia. Unajua huyu ni wafujo.
Inasema
Unajua wewe ni fujo huko naye. Sasa fujo ya nini? Si upeleke kama andiko umesema ni 4:10, ngoja lisomwe ama nikwambie uondoke. Si lazima ukue hapo. Si lazima ukae hapo.
mwalimu, na hata Uislamu yenyewe hajui.
Kama unafikiria ni lazima soma hiyo. Alafu nataka nimtibu. Ngoja, soma hiyo 4:10 ya Yeremia.
Ngoja kwanza nimsomee 4:10.
Unajua ni wale watu wanakaa huku wanabangaisha watu. Uislamu, Uislamu. Wewe ngoja tuingie kwa hiyo Uislamu saa hii. Soma 4:10 Yeremia.
Inasema hivi katika 4:10.
Ndio.
Andiko mbili. Inasema hivi 4:10. Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Ndio.
Na Yerusalemu ikisema,
Aya, mpe maiki. Nani wewe anasema maneno hayo?
Kitabu naweza fuata hii.
Nauliza swali. Nani ana Tafadhali nakupa onyo la pili.
Kitabu naweza fuata. Ati Mungu haya uliza swali.
Nauliza swali. Nani anasema maneno hayo?
Ati Yeremia anasema ati Mungu amewadanganya sana.
Kwa nini amesema hivyo?
Sasa Mungu gani amewadanganya?
Mpe huyo, soma 18 hapo hapo. Unafikiri Biblia ni Korani?
18 inasema hivi.
Inasemaje? Anzia 14.
Inasema Yeremia
Ndio. 14.
10 10:14, kitabu ni cha Yeremia.
10 14. Ndio.
Inasema hivi
4:14.
4:14.
Ndio.
Inasema hivi katika 4:14 Yeremia. Haya, nimefika. Yerusalemu, jioshe moyo wako,
Ndio. Sasa Mungu anaambia Jerusalem, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka.
usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Twende.
Maana sauti yatangaza habari toka Dani, yahubiri uovu toka vilima vya Efraimu.
Maana twende.
Wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu ya kwamba
Ndio. Hubirini juu ya Yerusalemu ya kwamba
walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda, kama watu walindao shamba wamezunguka wahusuru, kwa sababu wameniasi mimi, asema Bwana.
ndio. Twende. Twende.
Njia yako na njia yako na matendo yako yamekupatia haya
Kumbe njia yake na matendo yake yampatia nini?
haya.
Sasa kumbe Yerusalemu ilikuwa isiletewe upanga, lakini kwa sababu ya kukataa kuasi kwao, kukataa kutubu dhambi zao, wakaendelea kuasi, wakapata upanga. Sasa Yeremia anasema Bwana umewadanganya watu hawa, maana Mungu alisema upanga hautakuja, lakini njia zao zikawapa upanga. Unaona? Sio Mungu amesema nimewadanganya. Yeremia ndiye anasema umewadanganya, maana Mungu alikuwa anasema kwamba sitaleta upanga, lakini matendo yao ikasababisha wapate upanga. Sasa Mungu wa Qur'ani ni muongo si muongo? Qur'ani 15:91.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko ya uongo.
Ndio. Ndio. Nini? Mpe. Kumbe Qur'ani ni mkusanyiko wa nini? Qur'ani ni mkusanyiko wa nini?
Ya nini?
Hapo umesikia nini hapo?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Qur'ani ni mkusanyiko wa nini?
Unajua sasa tukiruka huku turuka huko saa 12 itabidi umejibu. Nilikuuliza swali. Hata swali yangu hakunijibu. Sababu ungenijibu ningeridhika naye.
Peana microphone huko.
Kwa sababu gani? Nilikuambia kama hii 4:10, ngoja kwanza.
Peana microphone huko. Peana microphone. Hey.
Nimekuuliza.
Tafadhali peana microphone. Ondoka. Wengine waulize swali.
Mwalimu, kama yeye ni Muislamu kweli, asome tu Suratul Fatiha.
Hey. Hey. Huyu hata si Muislamu. Huyu ameandikiwa maandiko hapo kwa msikiti.
Usome Suratul Fatiha kama wewe ni Muislamu.
Naomba mwingine akalie kwa kiti kama ana swali. Nini? Oh, haya mimi ile kitu nataka, ngoja kidogo. Mimi naomba hivi, kama unataka mimi tukae na wewe tuulizane, uwe na utaratibu. Sawa eh? Pole pole, not ho ho hiyo vita sitaki. Mpe maiki sasa. Hey. Hey, uende pole pole, si vita.
Unajua ndugu yangu, tukienda vizuri ningekuuliza swali unijibu.
Mimi nimekujibu.
Sababu nimekuuliza, nikatoa aya katika Bible.
Nimekujibu hivi.
Nimekuuliza Mungu gani ambaye anadanganya? Na Mungu tangu nisome kitabu tangu mwanzo wala mwisho hajawahi.
Na mimi nikakujibu nikakwambia.
Tu Mungu gani atazuru nchi ya Tiro afanye ukahaba? Huyo ni Mungu gani?
Sasa unaona?
Ni Mungu gani?
Andiko tumesoma, sio Mungu anafanya ukahaba, bali ni Tiro anafanya ukahaba.
Ai, sijaelewa vipi ama nimeelewa? Nikitoa maandiko sijaelewa.
Nauliza hivi, ngoja kidogo. Mungu anaitwa Shi. Ngoja kidogo, Mungu anaitwa Shi.
Mungu ni him.
Mungu anaitwa Shi.
Ai.
Haya, sasa wewe ngoja kidogo.
Sasa
Maana kwa hivyo Biblia ni kitabu ya uongo, si ni kweli?
hayo ni uongo.
Haya basi ondoa hiyo Biblia kitabu ya uongo. Ondoa. Kitabu ya kweli ni gani? Kitabu ya kweli ni gani?
Kitabu ya kweli ni Qur'an.
Basi weka Qur'ani hapo kwa meza. Weka hapo Qur'ani kwa mzee tafadhali. Wachana na yeye huyu. Sasa naomba sasa Qur'ani iwekwe kwenye meza. Sawa eh? Kitabu ya kweli, Biblia ondoa. Hapendi Qur'ani. Usiweke vitabu hivyo Paulo. Naomba uweke kitabu ya Qur'ani hapo, maana amesema hiyo Qur'ani ndio kitabu ya Mungu. Haya, sasa ndugu yangu. Ndugu.
Haya.
Haya, mimi nataka nikutolea andiko ndani ya Qur'ani. Sawa eh?
Ndio.
Maana ndio kitabu ya Mungu.
Ndio.
Kwangu mimi nimeona shida ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Shida gani? Mpe huyo. 74:24 Qur'ani.
74:24 Qur'ani inasema hivi katika 74:24, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi
Twende. Aha. Ndio. Ndio. Nani? Haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi.
ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Haya, mpe maiki. Anaongea na simu eh? Haya, rudia andiko tena.
Andiko inasema hivi
Ehe.
na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Ndio. Aliyo ila mpe. Kumbe yale Muhammad alikuja nayo ni nini?
Sawa, hiyo tumeandika imesomwa.
Ikasema ni nini?
Haya, turudi katika Bible. Sasa
Bible hiyo tuliweka, si kitabu ya Mungu. Nauliza hivi, wewe umesema Qur'ani ndio kitabu ya Mungu. Sasa Qur'ani, sikiliza. Qur'ani imesema hayo maneno ya Muhammad ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wa zamani.
Wa zamani.
Kwa hivyo Qur'ani ni nini?
Ni uchawi.
Qur'ani ni nini?
Ni maneno ya Mungu.
Mpe arudie. Rudia andiko.
Inasema na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ni uchawi.
ila Mpe. Kumbe Muhammad alikuja na nini?
Na uchawi.
Sasa wacha Na uchawi.
Muhammad alikuja na nini? Kwa hivyo Qur'ani ni nini?
Ni uchawi. Haya, wacha tuende katika Bible. Tuende katika Bible. Tuende katika Bible.
Twende basi.
Sawa, sawa. Hapo nimekubali.
Kwa hiyo Qur'ani ni uchawi.
Mtu akikuja na uchawi na mtu akikuja na ukahaba, nani mwenye hatari kuliko mwingine?
Nini? Kwa hivyo Qur'ani ni
Kahaba na mchawi, nani afadhali?
Anaomba kwa mahali Biblia ilikuja na ukahaba.
Ndio nasema sasa Biblia ni sasa wamesema Mungu atakuja afanye ukahaba.
Si Mungu anafanya ukahaba.
Haya, sasa Muhammad amekuja na uchawi.
Sio Mungu anafanya ukahaba.
Sasa Biblia, ukahaba na mchawi, nani afadhali?
Wewe hata naona hakuna kitu unasema.
Haya, hakuna kitu kama hiyo.
Mpe maiki huko.
Tusomee 1:25 ukitaka ya Wakorintho 1:25.
Mpe huyo.
Uone kama Bible ni kitabu ya kweli.
Yaani Qur'ani ushakubali ni uchawi. Sasa umebaki na kitabu.
Wacha niambie wewe.
Si saa hii tayari kitabu imeshakuwa uchawi.
Wacha.
Una kitabu saa hii? Saa hii una kitabu, kitabu yako saa hii ni uchawi. Saa hii. Haya. Mwingine mwenye swali. Mpe huyu mwingine. 1:10 Tito.
8:10.
1:10 Tito.
1:10.
Mstari wa ndio nataka nimtoe kwa andiko.
Inasema hivi.
Eh,
1:10 kitabu ni cha Tito.
Ndio.
Biblia inasema kwa maana kuna wengi wasiotii.
Inasemaje? Kwa maana 1:10 Tito.
1:10.
3:10 Tito.
O 3:10.
3:10.
3:10 inasema hivi.
Ndio.
Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mukatae.
Mimi nimekataa huyo.
Kukataa.
Sasa pia huyo. Mpe huyu mwingine. Mpe huyo mwingine huyo.
Wewe jua Biblia ni kitu ya maana sana. Toka hapa.
Habari yako?
Toka hapa.
Mweri wa afya.
Ajua Biblia.
Mweri wa afya. Yaani mzima. Mzima.
Pea.
Mzima usikii?
Mzima. Mzima.
Ehe.
Wewe mzima wa umuheri wa afya.
Eh.
Mimi naitwa Francis Gasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Yusuf.
Yusufu. Muislamu.
Eh.
Aha, swali yako Yusufu.
Kabla sijauliza swali. Umeniuliza mimi ni Muislamu.
Si ndio?
Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Sasa kulingana na mimi Muislamu, najua dini yangu ni ya Kiislamu.
Dini yangu ni Kristo.
Andiko.
Mpe huyo.
Andiko.
Mpe huyo. Kwani kupe na nini?
Naongea na yeye sawa.
Sasa wewe umeniuliza hivi.
Watu sitasikia kelele ya watu sawa.
Ngoja kidogo. Ona.
Naongea na yeye.
Ona ndugu yangu. Wewe umeniuliza nikupe andiko. Si ndio? Si ndio umeniuliza?
Nitukane nikae ama niende bana?
Sasa wewe ni mchezaji, wachana na mashabiki.
Mimi nauliza,
Wachana na mashabiki. Mimi na wewe tunaongea. Wewe umeniuliza hivi, nikupe andiko Kristo ni dini, si ndio? Si ndivyo umeniuliza?
umesema wewe ni Kristo ama wewe ni Kristo?
Mimi ni Mkristo. Mkristo, kwani Mkristo ni nani? Hebu mimi nikuonyeshe Mkristo ni nani? Korani 5:47 Baruani. Hapana, CBO. Aya, naomba usikilize. Kama si ushindi unatafuta, naomba sikilize. Ah, sasa vita ya nini? Nauliza hivi.
Inasema
Mimi nimesema mimi ni Mkristo. Sasa naomba nikuonyeshe kwanza kidogo. Naomba nikuonyeshe Mkristo ni nani. Sawa eh? Kwa mujibu wa vitabu. Hiyo ni Qur'ani 5:47, soma.
Inasema hivi, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Fafanuzi yake. Sikiliza. Tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili
Nani? Wale wanafuata Yesu wanaitwa watu wa Injili.
wa Kristo.
Unaona, wale wanafuata Yesu ndio wanaitwa Wakristo. Maana Yesu ndiye Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Unaona? Sasa ndio mimi nikakwambia mimi ni Mkristo, nafuata Kristo. Unaona? Sasa huyu Kristo sasa, ngoja kidogo. Sasa huyu Kristo ndiye tunafaa tuulize. Shika hivi, ukishika huko ndani inaharibu. Ah, mimi naona hapa hakuna Waislamu bado. Maana kitu ya kwanza tukubaliane, ya kwanza njia ni dini. Si ni kweli? Si ndivyo Qur'ani imesema? Yeah?
Nakupata.
Imekuwaje tena?
Uko sawa.
Si ndivyo?
Ehe.
Imekuwaje? Hebu ongea, kuna betri ziko hapo ndani, hebu angalia kama kuna ile betri hiyo inaisha betri hiyo. Aya. Aya, ndugu yangu.
Eh.
Umepata ya kwamba njia ni dini. Si ndio?
Nimepata.
Na Yesu anasema yeye ni njia, kweli na uzima.
Njia. Eh. Na uzima.
Kwa hivyo Wakristo wana dini ya kweli na uzima, ambaye ni nani?
Na uzima. Eh.
Ambaye ni Yesu, si ndio?
Ni Yesu.
Waislamu nyinyi mko na dini ya kweli na uzima?
Iko.
Andiko.
Iko.
Naomba andiko.
Hakuna nabii hakuwa njia.
Andiko.
Eh, manabii wote
Naomba andiko, kuna nabii mwingine alikuwa njia.
Si ati hata wewe hujui, wewe unajua. Eh.
Mimi najua yule ambaye
Mtu anipeleka mbio, kinaongea hata huyu anajua.
ngoja kidogo, sikiliza. Mimi ngoja kidogo.
Hakuna nabii hakuwa njia.
Naomba andiko.
Eh.
Nabii mwingine alikuwa njia. Toa saa hii.
Sasa unajua mimi yangu nimekuuliza hujanijibu. Vipi nitakujibu yako?
Mimi nimekujibu hivi, Yesu ni njia.
Eh. Sasa Yesu ndo dini njia ama?
Yesu ndiye dini ya kweli na uzima.
Yes. Yes.
Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo.
Dini yenyewe ni Kristo.
Wewe umeruka kwanza, dini si kwa Kiswahili, ni Kiarabu.
Si mimi nimeruka, si ni Korani?
Nikakwambia sawa, sijakataa, najua ni Kiarabu.
Ni nini?
Sawa, nifafanulie neno Kristo ama sisi wa Kristo. Eh, maana yake nini? Neno Kristo inamaanisha nini?
Mpe huyo. Nipe hiyo Korani, naomba Korani 471.
Hiyo ni dini. Neno Kristo ni dini. Umekataa, umekubali.
Wakristo wanaitwa kitabu, watu wa vitabu kwa mujibu.
Sasa unaamini Qur'an ama Biblia?
Wewe unaamini nini?
Mimi naamini Qur'an.
Na si ndio unasomewa?
Na sasa unakataa mimi nikusomee?
Hiyo ni yangu.
Kwa sisi nakusomea kwa maani yako.
Wewe.
Unataka nikusomee nyesi yako? Ona huyu mtu. Ati. Mimi nawaambia Waislamu ambaye tuko nao leo, Waislamu ambaye tuko nao leo duniani, wewe sikupi microphone, nishakukataa. Wewe enda na kelele yako. Enda na kelele yako. Mwingine aulize swali.